Tumwimbie Bwana. Nawaletea habari njema ya utume wa uimbaji kutoka katika Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya inayofanyika katika Parokia Roho Mtakatifu Ruanda. Tamasha la uimbaji linaloambatana na kongamano kubwa la kwaya kutoka parokia 49 za Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Tamasha la tatu mwaka 2023, Kayetta Day.
Jumuiya ndogo ndogo na wimbo wa tatu, Mwana Kondoo. Karibuni kwa ukaguzi mwema. Asante.
Yeah, wanauliza baba parokia, samahani kwa kukuuliza swali.
Parokia ya Songwe.
Yeah, okay. Okay, asante.
Mama Kanisa Katoliki, chimbuko lake ni maandiko matakatifu. Kasome Matendo ya Mitume upate kuelewa chanzo chake.
Tusome Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 32 kwamba
Jumuiya yote ya waumini ilikuwa moyo mmoja na roho moja. Hakuna hata mtu yeyote aliyekuwa na kitu chochote akakiweka kuwa mali yake binafsi, ila waligawana vyote walivyokuwa navyo. Hili ndilo neno la Mungu. Tumshukuru Mungu wetu, tumshukuru Mungu wetu. Na maaskofu wa AMECEA walifikia azimio lao kwamba zianzishwe jumuiya ndogo ndogo ili waamini wote washirikiane ili watatue shida zao. Pia yawapasa kusali pamoja. Umuhimu wa jumuiya kusaidiana kwa upendo siku zote, katika raha pia katika taabu na katika maswala ya ukimwi, ya ukimwi na yatima nao wajane.
Kuzikana
Nalo ni jukumu la jumuiya, mambo mengine hufanyika
pia walivyo kijana kumbuka kuwa jumuiya Amani, utujalie amani, utujalie amani,
utujalie amani, utujalie amani, amani, utujalie amani, amani. Utujalie amani, utujalie amani, utujalie amani. Utujalie amani, utujalie amani, utujalie amani.
Basi tuwashangilie. Wamepunga mikono ishara ya kwamba wako tayari kwa yoyote, wamesalenda kwa Mungu. Makofi na vigelegele kwa. Hongereni sana, nadhani mmeishuhudia. Tuwape maua yao Songwe. Hawa ndo wamiliki wa uwanja wa ndege. Wanaenda kukutana na sauti. Unajua kuna sauti mbili za mababa. Baba mmoja maswali yake sio magumu sana, ila anaongea kisukuma sukuma, lakini mwingine anaongea kitakatifu, ila maswali yake. Sasa tunaenda Biblia, swali la kwanza. Huyo ni Baba Mwandanji, sauti yake anaibembeleza. Tuwashangilie kwa makofi na vigelegele kwa pamoja. Basi niombe teamwork, msogee basi, sogee. Ehe.
Uzima wa milele ni nini?
Uzima wa milele maana yake ni maisha baada ya mtu kutoweka duniani na kuelekea kule mbinguni ambako atakwenda kupatiwa adhabu ya milele ama kwenda kuona ufalme wa mbinguni.
Ulikuwa umepatia, ulipoenda mwishoni poteza.
Ndo hapo sasa kupiga donadona.
Uzima wa milele ni kukaa na Mungu. Ishia uliokuwa unaenda hukumu motoni tena ndio kupa 10.
Yaani umefanya staili ya Balotelli, kamchenga kipa kila kitu afa akamalizia nje. Kwani kawaida tu hiyo na
Swali la pili namba 53.
Namba 53. Nani ameanzisha kanisa Katoliki?
Alianzisha kanisa Katoliki ni Yesu mwenyewe.
Hongera sana. 20.
Swali la tatu namba 66.
Taja matendo ya mwanga tunayosali katika Rozari Takatifu.
hiyo aliandaliwa kwa ajili ya mwanga. Kasogea hapa baba.
Matendo ya mwanga ya Rozari Takatifu. Tendo la kwanza, Yesu anabatizwa katika mto Yordani. Tendo la pili, Yesu anageuza maji kuwa divai kwenye harusi ya Kana. Tendo la tatu, Yesu anatangaza neno la Mungu. Tendo la nne, Yesu anageuzwa sura pale mlimani. Na tendo la tano ni kuidhinishwa kwa Ekaristi Takatifu.
Hongera.
Yeah, umemaliza kazi yako baba.
Swali la nne namba 50.
Namba 50.
Ndio.
Kwa nini Bikira Maria huitwa mama wa kanisa?
Bikira Maria huitwa mama wa kanisa kwa sababu ni mwanamke ambaye alijaliwa au aliweza kubarikiwa.
Ukumbi, naomba tutulie.
Bikira Maria ni mama wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Basi. 10. Bikira Maria ni mama wa kanisa sababu alimzaa Yesu alianzisha kanisa.
Yeah.
Swali la tano namba 6.
Taja sakramenti za huduma.
Sakramenti za huduma ya kwanza ni mpako wa wagonjwa,
Mbili.
na sakramenti ya pili ni sakramenti ya kitubio.
Asante kwa kujaribu.
Asante.
Ni mbili tu, sakramenti ya daraja takatifu na ndoa.
Sasa rudia tena faza hapo hilo jibu.
Sakramenti za huduma ni daraja takatifu na ndoa.
Amina.
Maswali mengine, swali la kwanza namba 136.
Swali namba 136 linasema, nani ni binamu maarufu kabisa wa Yesu katika maandiko matakatifu?
Yohane,
Umepata 20.
Yameanza ya binamu na watoto wa shangazi.
Linalofuata
Jiandae.
Swali la pili namba 135.
namba 135 linasema, wanaume walitaka nini katika kujenga mnara wa Babeli?
ili waweze kumfikia Mungu.
20. Swali linalofuata,
Swali la tatu namba 4.
swali namba 4. Yesu alipokuwa hekaluni akiwa mtoto mchanga, ni nani aliyemtambua kuwa ni Masia?
Kuhani Anania
Ni Simeoni.
sio
Swali linalofuata
Swali namba 163.
namba 163 linasema, kuthibitisha kuwa Mungu ndiye anayemtuma Musa kwenda kuwakomboa wana wa Israeli. Ni muujiza gani Mungu aliufanya juu ya fimbo ya Yesu ya Musa?
kugeuka kuwa nyoka.
20. Swali la mwisho,
Swali la mwisho ni namba 134.
swali namba 134 linasema, katika Biblia ni kitabu kipi kilichoandikwa na Yesu mwenyewe?
Hakuna kitabu chochote kilichoandikwa na Yesu mwenyewe.
Safi, 20.
Yaani ukigundua kwamba huyu baba kuna maswali anatumia chama mwamba wa Lusaka principle. Yaani anamuuza mtu hivi nani hapo na nani. Ni swali la nini? La akili. Unaona, tuwashangilie kwa makofi na vigelegele tafadhali. Ya, tunashukuru sana. Basi nimkaribishe baba kabla. Okay, basi nikaribishe matokeo
Songwe Katekisimu 60.
60. Amina.
Songwe Biblia 80.
Amina. Basi hongereni sana. Hongereni mno. Tuwashangilie wenzetu, tuwape maua yao sasa. Tuwape maua yao ili uombe kimoyomoyo usikutane na la shangazi. Sasa hivi la binamu tayari, muanze kufuatilia. Basi karibuni ili nimkaribishe baba. Vigelegele ni desturi yetu kumshangilia mtu yeyote anapokuwa amemaliza hapa. Shangilia kwa makofi na vigelegele wanapotoka Songwe. Hongereni sana.